Kwanza naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kunifikisha hapa Ludewa, mkoa wa Njombe kwa mara nyingine. Leo nimekuja katika ziara maalum ya kikazi. Niliongea na Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Kamonga ambaye anaipambania sana wilaya hii yetu ya Ludewa. Niwashukuru. Leo nimekuja kikazi zaidi, lengo kubwa kufika field kwa ajili ya kuangalia haya maeneo yetu kama wataalamu watakavyokuwa wamepanga na viongozi wa chama wa wilaya tulikuwa tumepanga hapa, tufike maeneo ya Mchuchuma, lakini na upande wa pili Liganga na maeneo ya maji nani Maganga Matitu. Niwashukuru sana ndugu zangu. Mimi nimekuja, Rais amenipa terms of reference za kufanya kazi katika wizara hii. Nilipokuwa na wenzangu, nilivyoripoti wizara hii tu niliwapa maagizo. Agizo la kwanza nilitaka mradi wa Maganga Matitu uweze kutake off. Agizo la pili nilitaka mradi wa Magadi Soda kule Engaruka. Agizo la tatu mradi wa Liganga na Mchuchuma. Haya ndio kwa mambo makubwa matatu wakati naingia wizara hii. Najua tuna mambo mengi, lakini haya yalikuwa mambo makubwa matatu. Ndio maana nikasimamia utiaji wa saini wa mradi wa Maganga Matitu, na huku bahati nzuri nilikuja kuwakilishwa na naibu waziri wangu, lakini alikuja naibu waziri mkuu kwa ajili ya signing ceremony ilipofanyika pale Njombe. Kwa mradi huu sasa hivi ukiangalia ile program matrix inaenda vizuri, kwa sababu kuanzia mwezi wa tatu hapa na kuendelea ndio program ya zoezi la kuanza kulipa fidia. Kwa hiyo kwa mujibu wa program ilivyopangwa na wataalamu, nadhani inaenda vizuri, na si muda mrefu nadhani zoezi litakuwa limekamilika, linaenda vizuri. Basi tuanze utaratibu wa kulipa fidia katika mradi wa Maganga Matitu, tuendelee vizuri. Naomba niwape taarifa na mradi wa Engaruka wa Magadi Soda, kwa sababu wote ni Watanzania tuweze kufahamu. Mheshimiwa Rais tulipambana kule vya kutosha. Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa kutoa kulipa fidia. Hivi jana juzi tarehe 15 lilikuwa zoezi la ulipaji fidia lilikuwa limekamilika, na sasa hivi kandarasi ile tumeshaitangaza na watu wengi sana kutoka ndani, wawekezaji na nje ya nchi wamejitokeza kwa ajili ya kuomba mradi ule, na tarehe 20 tunafungua tenda ile, lengo kupata mradi wa wawekezaji kwa ajili ya kuhakikisha sasa na sisi tunakuwa wazalishaji wa magadi soda nchini mwetu, ambao utakuwa ni mradi mkubwa sana wa kielelezo nchini mwetu. Mradi mwingine, mradi huu wa Mchuchuma na Liganga ambao historia yake ni ndefu sana, na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa commitment yake kuhakikisha mradi huu sasa unaenda katika sura tofauti. Utoaji wa shilingi fidia zaidi ya bilioni 15.4, unaona ni commitment ya Mheshimiwa Rais. Lakini kufanya mradi huu sasa utake off, naomba niwaambie ndugu zangu, kazi inaenda vizuri. Kazi inaenda vizuri. Nimeteua timu ofisini kwangu, niliamua kuteua timu maalum ya kuhakikisha inashughulikia masuala ya kimkataba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Inaongozwa na Daktari Serera ambaye naibu katibu mkuu wangu anahusiana na masuala ya viwanda na biashara, na timu ile inahusiana na watu mbalimbali ambao lengo letu ni kwamba kuangalia maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na lakini mustakabali wa taifa, na kazi inaenda vizuri. Naomba niwaambie mradi huu ambao si muda mrefu, tuombe Mungu ndani ya mwaka huu tuna imani tutaona pilika pilika za ujenzi sasa wa kazi nafaje inaanza. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana.